Vipodozi ambavyo vina kemiko hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ya, karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kipindi hichi kinakujuza masuala mazima ya urembo. Urembo upi huo? Kiniangalia mimi nywele yangu imependeza, hata mavazi niliyovaa nimependeza. Hii yote ni urembo. Lakini unaweza ukajiuliza, kwani bidhaa hizi za Grace zinapatikana wapi? Hizi bidhaa zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, katika famasi zote. Lakini sasa hivi kila duka utakaloingia la mtaani kwako utaweza kujipatia vipodozi hivi vya Grace. Lakini pia kiofisi, kwa ushauri zaidi, labda umetumia vipodozi vya mbato sumu kwa muda mrefu na hujui suluhu iko wapi na hujui unatokaje, lakini tunatoa pia maelezo unatokaje huko, nini ufanye. Njoo katika ofisi zetu zilizoko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Tunapatikana pale kila siku kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tupate break fupi, afu nitakwambia leo Grace na Asili Yangu na nini imekuandalia. Na haya ni mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Hapa pia unapata 2 in 1. Ni mafuta ya nywele, yanasaidia nywele kukua, yanaondoa mba, yanajaza nywele na kufanya nywele yako iwe strong. Lakini pia hapo hapo unaweza kuitumia katika mwili wako. Ni mafuta mazuri kwa mwili wako, hasa wale wenye mba sugu ambazo zimeshindikana, na kushauri tumia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Utakuwa umeulinda mwili wako na mwili wako utakuwa uko nadhifu wakati wote, na kila utakakopita kila mmoja atasema umetumia nini? Najua hutaacha kumwambia kwamba nimetumia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Grace Avocado Hair and Body Garden is the way to go.
Grace Product kwa familia yako. Zoa zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Nimerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Inawezekana hata unaweza kujiuliza hiki ni nini? Hivi ni vipodozi tu vya asili ambavyo vinasaidia ngozi yako, nywele yako. Ngozi haieleweki. Ukitumia vipodozi hivi vya Grace basi vitakufanya uonekane mama mwenye kupendeza, baba, babu, mtoto. Lakini pia hata nywele yako pia ukitumia vipodozi hivi vya asili vya Grace vitakusaidia sana katika kuweka ngozi yako iwe vizuri pamoja na nywele yako. Nilikwambia tukirudi nitakwambia tuna nini tumekuandalia. Grace leo imetembelewa na mgeni, na mgeni huyu atatuambia leo nini kimemfanya aweze kufika katika ofisi za Grace, na atajieleza yeye ni nani, ametokea wapi. Karibu mgeni wangu.
Asante.
Heshima yako.
Asante sana.
Nimefurahi umeweza kufika katika ofisi zetu leo.
Na mimi nimefurahi pia kukutana na wewe.
Amina. Ya, mtazamaji wangu anapenda kujua unaitwa nani, umetokea wapi na kwa nini leo umefika hapa.
Mimi kwa jina naitwa Salim Matitu au kwa jina jingine naitwa Mr. Iyango.
Ha?
Yeah.
Ah.
Nimetokea Kinondoni ndo nimefika hapa ofisini kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe pia navitumia vimenifanya nikafika hapa.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo kuna mafuta ambayo nayatumia na kuna lotion ambazo pia nazitumia, nikasema ni vizuri pia nikaja nikatembea katika ofisi.
Kwa hiyo leo umekuja kuleta shuhuda kwamba baada ya kutumia hivi vipodozi vya Grace na wewe kuna kitu fulani zimefanya katika ngozi yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aha, alafu nimesikia tena umesema unaitwa Mr. Iyango na kuna nani yenu moja nilikuja mlikuwa mmeizindua pale City Center.
Quality Center.
Quality Center, sorry.
Yeah.
Nachanganya habari. Quality Center.
Yeah.
Ah, na wewe ulishiriki pale kama nani?
Yeah, mimi ndo Iyango mwenyewe.
Wewe ndio Iyango mwenyewe.
Yeah.
Oh.
Yeah, kuna movie ambayo tulizindua pale inaitwa Iyango na mimi ndo Iyango mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kuipata kwenye
Bado haijaachiwa ila soon, very soon itaachiwa.
Mhm. Kwa hiyo mmezindua tu afu mmekaa kimya.
No, kuna vitu ambavyo tunavitengeneza kwa sababu huwezi tu kazindua kitu afu ukakiachia. Lazima kuna mipango ambayo inatakiwa ipangwe, ifanyike ili kitu kiwe kizuri.
Mm. Mhm. Okay, mwisho najua utatuambia Iyango kwa nini uliita jina Iyango, lakini umesema kwamba leo umeona ufike katika ofisi za Grace na wewe ni mtumiaji mzuri wa vipodozi vya Grace.
Yeah.
Kabla ya kuvitumia vipodozi vya Grace, ulivijuaje vipodozi vya Grace?
Na kuna mtu ambaye nilikuwa nakutana naye sana.
Mm.
Ananiambia bana, hizi nywele zako ungepata mafuta fulani ingekusaidia au ungepata sabuni fulani ingekusaidia. Lakini nikaona kama si kweli.
Mhm.
Lakini akawa ananiforce, yani kila siku nikikutana naye ananiforce bana, hebu tafuta kitu hichi. Nikaona sio kesi.
Mhm.
Nikatafuta nini hii shampoo ya Grace Product, nikajaribu kuoshea nywele zangu, nikaanza kuona mabadiliko.
Mhm. Mhm.
Kila mtu nikutana naye, mbona nywele zako sasa hivi zinaonekana hivi? Nikamwambia jamani, ni Grace Product ambayo natumia shampoo ambayo ndo naoshea nywele, na pia kuna sabuni inaitwa Zoa Zoa ambayo pia naitumia inanifanya ngozi yangu ikaonekana hivi.
Mhm.
Kwa hiyo pia nakuwa shuhuda kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo viko vizuri, viko safi kabisa.
Mhm. Ulivifumania wapi? Madukani au?
Ya, nilikutana napo madukani. Cha kwanza nilipewa, nikamwambia hebu nenda kajaribu kutumia.
Mhm.
Cha pili nikasema bana, baada ya kuisha sije nikafuata tena nikapewa. Nikaona bora nikifate, nikaenda dukani nikanunua, ndo naitumia sasa hivi.
Mm. Kabla ya kutumia hii shampoo ya Grace, ulikuwa unatumia nini?
Nilikuwa nakutana na vishampoo hivi vinauzwa sijui 200, mia ngapi vile vya kwenye pakti hivi ndio ambavyo nilikuwa navitumia.
Vya kwenye pakti vile? Mm. Mhm.
Vile vinaitwa sijui black nini, ndio hivyo nilikuwa navitumia. Lakini nikaona nywele sometimes nikitoka kuoshea nikichana hivi nywele zinakatika. Lakini tokea nimeanza kutumia sabuni hii shampoo ya Grace, nikizivuruga nywele zangu hivi nikiziweka vizuri safi, hakuna nywele kukatika wala hakuna kitu chochote. Yaani
Lakini mwanzo wakati unatumia hizo shampoo zingine nywele zilikuwa zinakatika.
ya nywele zilikuwa zinakatika.
Wewe ulikuwa utumii sabuni labda za vipande hizi za kawaida?
Kuoshea nywele?
Mm.
Hapana.
Unaipenda sana nywele yako.
Ya, naipenda.
Unaonekana unaijali nywele yako.
Ya, sana.
Lakini toka umeanza kutumia hii shampoo, kuna nini ambacho umekiona cha tofauti baada ya kuanza kutumia hii shampoo ya Grace, ukiondoa vile vishampoo vingine ambavyo ulikuwa unavitumia?
Tofauti ambayo nimeiona baada ya kutumia shampoo ya Grace ni kwamba hii shampoo kuna condition ambayo ipo kwamba nywele zinafanya ndani ya hii shampoo, yani nywele zinafanya zinanyambulika vizuri, zinakaa safi, zinakuwa na muonekano mzuri, zinang'aa.
Mm. Ndani yake. Ah.
Hapo kabla hujapaka mafuta. Sasa ukija kutumia mafuta ya nani hiyo avocado ya Grace ukaja kuweka hapo, ndio inakuwa balaa kabisa.
Mm. Mm. Kwa hiyo watu wanakuzungumzia vipi baada ya kuona nywele zako ziko tofauti na unavyopaka pia hayo mafuta ya Grace Avocado? Watu wanazungumzia vipi nywele zao? Sababu mimi nimezipenda, zimejaa, zipo nyingi, zina mvuto.
Ya, kiukweli hii nini sorry.
Shampoo.
Hii shampoo ya Grace Product inanifanya pia hata katika kazi zangu ambazo mimi na act.
Mm.
Kwa hiyo muonekano wa nywele zangu zaidi ninavyoonekana pia inanisaidia kupata cast, napata cast za kucheza katika movie mbalimbali. Hata ya sabuni pia ninayofanya kuogea pia na ngozi yangu inaonekana vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo unakuwa napata kazi nyingi nyingi ambazo za kufanya. Bana, mbona unakuwa na muonekano tofauti? Kumbe hawajui kama mimi natumia Grace Product.
Mhm.
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Lakini umesema pia unatumia shampoo ya Grace pamoja na sabuni ya Zoa Zoa. Kuna tofauti kabla ya kuanza kutumia sabuni ya Zoa Zoa na hizo sabuni zingine ambazo ulikuwa unazitumia?
Ya, tofauti ipo kwa sababu mwanzo wakati natumia sabuni za kawaida nilikuwa nipo kawaida. Yaani hata kukutana na mtu mkuti mtu yule hata akikwambia kwamba I say unaonekana huko unang'aa, yaani nilikuwa sipati hizo.
Mm.
Lakini tokea baada ya kuanza kutumia hizi bidhaa, I say Mungu mwenyewe anajua.
Amen. Lakini kuna vijana wenzio ambao wao yani unajua bwana, urembo bwana ni kitu cha tofauti sana, si ndio?
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaamini kwamba ni sabuni yeye anatumia kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye mwili, yani akioga mradi tu ametumia tu sabuni, mradi tu ametumia. Lakini wewe umeona kuna tofauti kubwa katika hii sabuni na hizo sabuni zingine ambazo ulikuwa unazitumia mwanzo. Kama kijana, kuna vijana wenzio wapo na wapo wanakusikiliza, unaweza kuwaambia nini kuhusiana, tukianza kwanza na shampoo alafu tutakuja na kwenye sabuni.
Yeah, mimi kwa vijana ambao naweza, yani kwa vijana ambao wapo napenda kuwashauri kwamba shampoo ya Grace Product iko vizuri na inasaidia katika kuleta muonekano mzuri katika nywele, ambao wale wanaofuga nywele. Ukipata kutumia hii shampoo ya Grace Product, nywele zako zitakuwa zina muonekano mzuri, utaonekana safi, yani utaonekana nawiri katika nywele na nywele pia zinakuwa nyeusi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri kwamba kama mtu ambaye hajawahi kukutana na hii shampoo ya Grace Product, mimi naomba aitafute. Alafu yeye mwenyewe pia atakuja kuleta majibu. Anaweza akaja ofisini kwa mama akamwambia, bwana mama, kweli nimetumia hii product ya shampoo, kuna matunda ambayo nimeyapata.
Na sabuni unaizungumzia vipi?
Ya, sabuni pia napenda kuwashauri kama watu wanatumia hivi sabuni ambavyo havieleweki. Hii sabuni ya Zoa Zoa iko vizuri, inafanya ngozi inakuwa laini, safi, unakuwa na muonekano wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri kwamba watu wanatumia sabuni ambazo hazieleweki, tafuta sabuni ya Zoa Zoa. Ukiitumia utakuwa katika muonekano mzuri ambao kama mimi unavyoniona hapa. Natumia Zoa Zoa. Ndio maana inanifanya naonekana hivi. Yeah.
Grace Product kwa familia yako. Sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Na hii ni shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Shampoo hii ni 2 in 1. Kuna shampoo ndani yake na pia ina conditioner ndani yake. Kwa hiyo huna sababu ya kuhangaika kusema ngoja nikatafute shampoo, nikatafute conditioner, bali ukitumia shampoo ya Grace Herbal Shampoo utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini shampoo hii iko katika ujazo wa aina tatu. Kuna lita 1, kuna ujazo wa 250, yani ni robo lita, na kuna ujazo wa lita 5. Tumia Grace Herbal Shampoo and Conditioner kwa afya ya nywele yako, lakini pia utaitumia hata kwa kunawia mikono. Hii shampoo inaingia kote kote. Nataka nikuambie, Grace Herbal Shampoo is the way to go. Ukiwa kama msanii, umesema wewe ni msanii, si ndio?
Yeah.
Mimi kila nikiangalia wasanii wengi hawaamini kwenye swala la kubaki kama walivyo kwenye ngozi yao. Anaamini kwamba akijiongeza ongeza kidogo labda ndio anaweza akafanya sijui show nzuri, labda watu wakamuona pale anang'aa vizuri, si ndio? Lakini kumbe hata ukitumia vipodozi vya asili bado utapendeza tu. Wewe unamzungumzia vipi yule mtu ambaye yani hakubaliani na hali yake ya ngozi yake, lakini anatamani ajiongezee, yani atumie vitu ambavyo tunaita vinavyochubua kidogo hivi.
Yeah.
Mtu wa namna hiyo ambaye anajichubua unamzungumziaje? Awe mwanamke au awe mwanaume?
Mimi cha kwanza nikikutana na mtu kama unachukia, mimi sipendi mtu ambaye hajikubali. Kubali ile ngozi yako ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo penda kutumia vitu ambavyo haviwezi kuharibu ngozi yako. Yaani kama wewe ni mweusi tumia vitu ambavyo vinafanya ngozi yako ikawa normal, yaani ikawa ya kawaida, usitaki kujichubua. Kwa hiyo nikikutana na mtu mimi cha kwanza nachukia. Hata katika cast ambazo nikienda kufanya kazi nikikutana na mtu wa design hii kwanza hata huruka pia inakuwa da, huyu mtu hapana. Kwa nini anafanya vitu kama hivyo wakati kuna bidhaa ambazo za asili ukizitumia ngozi yako inang'aa safi kabisa pasipokuwa kutaka kujichubua. Kwa hiyo mimi design ya watu kama wanachukia, sipendi kabisa kuwaona.
Unataka kumwambia nini hapo kwamba aendelee kutumia vipodozi vile vikali au atumie vipodozi vya Grace? Unamshauri, yani una ushawishi upi wa kumhakikishia huyo mtu atoke huko na aje huko?
Mimi napenda kumshauri kwamba waache vitu ambavyo wanavitumia, wajaribu kutumia bidhaa za Grace Product. Hizi ni bidhaa ambazo za asili zinafanya ngozi yako iwe kawaida na unavutia, unakuwa na muonekano mzuri katika kila bidhaa. Hapa kuna shampoo, kuna nini. Kwa hiyo kama unatumia vitu sijui Lotion za kuchubua, sio za kufanya nini, achana navyo. Tafuta Zoa Zoa, tafuta Grace Product, itakusaidia katika muonekano wako mzuri, utakuwa unang'aa safi na kazi zako zitakuwa kama kawaida. Utapata kasti za kueleweka na kila kitu. Mimi nawashauri tu achaneni na hivyo vitu, jaribuni kutumia Zoa Zoa, mtapata kila kitu.
Haya, umeambiwa ujaribu kutumia bidhaa za Grace na ngozi yako itakuwa nzuri na yenye mvuto na yenye muonekano tofauti. Lakini pia najua katika hiyo ni Iyango, Mr. Iyango au nani yako inaitwa Iyango?
Mimi movie inaitwa Iyango.
Movie yako inaitwa Iyango.
Yeah, ni movie ambayo nimecheza inaitwa Iyango. Na mimi ndo Iyango mwenyewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Unawaambia nini au wana Iyango wenzio? Maana najua hauko peke yako.
Yeah, tuko team.
Nao wameshaingia humu, wamekuona huko tofauti, au ndio wale bado wale wale kwamba bwana hivyo vipodozi vya asili. Na unajua tena si wa Tanzania tuna kasumba ya kujikataa, yani tunaona vya wenzetu ndio vizuri, vya kwetu kwamba vimetengenezwa na Mtanzania, mtu wa hapa hapa nyumbani, mtu anaona yani sitaonekana na muonekano mzuri.
Yeah.
Lakini hao wana Iyango wenzio umewaingiza huku au umekuwa nani mbinafsi?
Hapana, najaribu kuwashauri kwa sababu tokea nimeanza kutumia hivi vifaa wao wenyewe wanaanza kuniona, hey, Iyango mbona unabadilika? Tokea tumetoka Mbeya ulikuwa hauko hivyo, mbona sasa hivi uko hivi? Kwa hiyo pia najaribu kuwashawishi wako ambao tayari wengine wameshaanza kutumia hivi.
Wameshaingia.
Kwa hiyo wengine bado wanakuwa kama wavivu, ila asilimia kubwa ya wengi washaingia kutumia hivi vifaa.
Utahakikisha vipi watu wako ambao uko nao katika hiyo movie yako ya Iyango kwamba hawataenda simpo mchanganyiko wake kwa waume?
Yeah, tuko mchanganyiko wake kwa waume.
Utahakikisha vipi kwamba wewe utasimamia hiyo, kwa sababu tayari umeshaona uzuri wa vipodozi vya asili na nimeiona nani yenu iko vizuri sana, yani mko mabraki fulani hivi kiasili zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kiasili kabisa.
Je, unafikiri kwamba utaweza wale wadada baadaye wakianza kuwa nani fulani nao hawataanza ku
Mimi nitakuwa mkali sana kwa wanaiyango wenzangu kwamba nikimwona mtu ambaye anatumia vifaa vingine ambavyo tofauti na hivi Zoa Zoa Grace Product, nitakuwa mkali sana kuwakemea kwamba mimi nahitaji wawe na muonekano wa kawaida, wapendeze, wawe nawiri. Kwa hiyo nitawashauri sana, yani kila nikikutana nao nitapenda kuwashauri kwamba jamani, msipende kutumia bidhaa ambazo sio nzuri. Tumieni Grace Product, kuna kila bidhaa ambayo inakufanya mtu unakuwa na muonekano safi mzuri. Yani nitakuwa mkali mno, yani mkali mno kuhakikisha wote tunakuwa katika mstari ambao ulionyooka.
Mimi nitaipenda kwa sababu yani mmeanza vizuri.
Yeah, sawa.
Sasa msije mkaanza vizuri afu baadaye mkaishia kumaliza vibaya, si ndio?
Sawa, sawa.
Tupate break fupi, tunarudi.
Grace Product kwa familia yako, sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Na haya ni mafuta mazuri kwa watoto, yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Yanamsaidia mtoto wako kumzuia kwanza asipatwe na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Yanasaidia kufanya ngozi ya mwanao iwe nyororo na laini wakati wote, hata anapokuwa anacheza cheza na watoto wenzie ambao wana mapunyo, wana mamba, ngozi zao zimekuwa haziko salama. Lakini ukitumia mafuta haya wakati wote, basi utakuwa umemfanya mtoto wako abaki salama wakati wote. Grace Organic is the way to go. Ya, tumerudi tena. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Mr. Iyango, umesema kwamba unatumia shampoo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pamoja na kwamba unatumia shampoo, yamkini kuna mwingine hapo ameona nywele zako zilivyopendeza, zilivyojaa, ziko vizuri, lakini hajui shampoo anaitumiaje. Unaweza ukamweleza kwa
Yeah, mimi jinsi ambavyo unavyoitumia hii shampoo, kabla sijaweka shampoo kichwani, nachukua kichwa changu na kilowesha kwanza kwenye maji, kichwa kizima. Nahakikisha kichwa chote kimepata maji. Baada ya hapo, nachukua kiganja cha mkono na mimina shampoo kidogo. Nikishamimina shampoo ikijaa, naweka kichwani, nasugua hivi kichwa kizima. Yaani nasugua, nikishamaliza hapo nasafisha mara ya kwanza. Narudia tena, naika kama mara tatu. Narudia tena, naika tena shampoo, nasugua tena kwa makini kabisa. Nasugua. Baada ya hapo nalowesha tena kichwa karibuni mara tatu. Baada ya kutoka hapo nachukua taulo nazikausha nywele kwa kuzipiligisha hivi. Ndio maana nakuwa na muonekano kama huu. Ndio maana napenda kuwashauri wenzangu ambao wanafuga nywele wajaribu kutumia shampoo ya Grace. Inasaidia katika muonekano ambao mimi unavyoniona hivi natumia hii bidhaa ya shampoo ya Grace Product.
Ndio maana inanifanya nywele zangu zinaonekana safi na zinapendeza na zimekuwa nyeusi. Sijapaka Super Black, ni shampoo ya Grace Product. Kwa hiyo nawashauri wasanii wenzangu, rafiki zangu ambao mpo karibu, mpo wapi, jaribuni kutumia Grace Product katika matumizi ya kawaida. Itakufanya uonekano vizuri na uvutie na muonekano safi kabisa.
Sasa Mr. Iyango, umetuambia kwamba unachukua hiyo shampoo, unasafisha, unakausha na nani na taulo lako, umemaliza. Kwamba kwa hiyo hupakagi chochote kichwani labda?
No, bado no, nikishamaliza hapo, nilikuwa bado sijamaliza. Nikishamaliza hapo umenipita kwa nikishamaliza hapo, baada ya kuzikausha nywele, natumia avocado mafuta.
Nimekatizia kwa mbele, sorry. Mm.
Napaka kwa kuviringisha nywele hivi, napaka, nahakikisha mafuta yamekaa kabisa katika nywele. Yaani kila nywele inapata mafuta. Kwa hiyo napaka, nikishatoka hapo nakuwa na muonekano wa kitofauti.
Kwa hiyo nywele zako huwa unapopaka mafuta unakuwa unazifanyaje yani hiyo inakuwa naona hiyo ni rough dread eh?
Huku yani nazifanya hivi kwa ya ni rough dread. Kwa hiyo yani nikipaka tunafanya hivi.
Mm.
Hakuna kitu chochote ninachotumia, ni hii avocado tu na shampoo hivi tu. Nikishafanya hivi, nikitoka hapo nazichambua chambua, naziinua inua hivi.
Mm.
Najiangalia nikitoka hapo hakuna nywele hata moja katika kufanya hivi, hakuna hata nywele moja ambayo inatoka. Yaani ziko safi kabisa kwa ajili natumia bidhaa ya Grace Product, iko vizuri. Yaani mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, jaribuni kutumia hivi vitu. Ambao mnafuga nywele, hakuna hata nywele moja ambayo inatoka. Yaani zinakaa standard. Kwa hivyo
Na wale ambao wenye kasuba wapendi vya nyumbani.
mimi napenda kuwasisitizia watu ambao hawapendi vitu vya nyumbani, ni kitu kibaya sana. Mimi napenda kuwashauri kwamba hebu jaribuni kutumia vitu vya nyumbani.
Hapo awali ulisema kwamba una movie yako ambayo unaita Iyango, si ndio? Tutegemee nini zaidi katika hiyo movie yako, na mbali na hiyo na kitu, kuna kitu kingine pia labda unafanya? Kwanza unijibu swali la kwanza.
Ya, kutokana na swala la movie.
Mm.
Ya, movie ya Iyango ni movie kwa wale ambao labda hawajawahi kuiangalia. Unaweza ukaingia YouTube pale ukaandika Iyango au ukaandika Vector Zone Film, itakuletea kila kitu. Ukijaribu kuiangalia movie ya Iyango iko kitofauti sana, kuanzia waigizaji, director, sijui nani, iko kitofauti. Kwa hiyo ni movie ambayo italeta sana mabadiliko katika soko la Tanzania. Na mimi napenda kwamba watu tufanye vitu vya nyumbani, tusitake kuweka uzungu mwingi, tufanye vitu vya nyumbani vya kiasili, ni vitu ambavyo viko sawa. Yeah.
Hiyo movie yako ya Iyango, umepata labda sponsor au umeiandaa wewe kama wewe au
Hapana, hii movie mimi nimekastiwa tu.
umeiweka katika mazingira gani?
Kuna siku moja nilikuwa nimeenda sehemu kushoot.
Mm.
Nilipoenda kushoot sehemu nikakutana na director anaitwa Alex. Baada ya kukutana naye pale katika story mbili tatu akasema bana ana kazi yake anataka kwenda kufanya Mbeya hivyo na hivyo, nikamwambia basi sawa tunaweza tukafanya. Sawa sawa.
Mm.
Basi tulivyoongea hivyo mimi nikajua ni kitu labda cha masiara. Baada ya kumaliza ile kazi mimi nikawa nimerudi nyumbani naendelea na mishemishe zangu, tumekaa.
Mm.
Mara siku hiyo mshikaji wangu ananicheki Abdul. Bana jamaa anasema tunaweza tukaenda Mbeya kushoot. Nikamwambia basi poa. Haina shida.
Mm.
Nikakaa akaniambia baada ya kama siku mbili tatu hivi tujiandae.
Mm.
Tukakaa siku ya kwanza tukaisubiria, hatukuweza kuondoka. Siku ya pili tukaisubiria, tukaweza. Siku ya tatu ndo tukafunga safari tukaenda. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nilivyokutana na yule director sikutegemea kwamba hata mimi pia sikujua kwamba naenda kufanya movie kubwa kama hivi, kama ulivyoiona.
Mm. Mm.
Yaani mimi nilikuwa najua ni movie zetu hizi za kawaida.
Mm.
Lakini baada ya kufika na wala sikujua kwamba naenda kufanya movie ya Iyango. Yaani mimi nilijua tunaenda kucheza movie.
Mm.
Tumefika kule Mbeya tumekaa wasanii sasa tunakuwa tuna hamu ya kujua tumefuata kufanya kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunamsumbua director Alex kwamba bana tunataka tujue tunafanya nini. Anakuambia bado mpaka kuna sehemu mkifika mimi nitakuja nitawaambia kwamba tunafanya kitu gani. Tukaenda tukazidi kumsumbua, yani tulimsumbua kwamba tunataka tujue, lakini baadaye kabla kama wiki moja au mbili ndo akaja kutuambia bana movie itaitwa Iyango, na kila mtu akawa anapewa karatasi, yani kwamba Iyango ni jina la Kibantu.
Kwa nini mmeita Iyango?
Tumeamua kutumia bado yani tumeamua kuwa kinyumbani zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jina la Kibantu kama mimi, kwa sababu mimi jina langu naitwa Salim Matitu. Matitu hiyo ukiangalia ni jina la hapa hapa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuitumia tu Iyango.
Mm.
Ni jina tu la Kibantu ambalo la kawaida.
Kwa dakika moja tu hiyo filamu yenu ya Iyango, yaani humo ndani mmegusia nini na inahusu nini zaidi? Kwa dakika moja tu.
Umo tumemzungumzia kijana ambaye alifukuzwa nyumbani kwao kuonekana kwamba ni tatizo, alafu baadaye anakuja kuwasaidia familia yake, yani kijiji chao kile.
Mm. Mm.
Yaani wanamfukuza kwamba hafai, wao wanamuona hafai, kijana anaenda anaishi polini, baadaye kijana anarudi kuwasaidia wao wao.
Mm.
Kwa hiyo tumemzungumzia ni kijana fulani ambaye alikuwa hakubaliki, mambo ya ajabu ajabu, alikuwa ana believe vitu vya kizamani, mambo ya uchawi, sijui majini nini. Kwa hiyo ndo akafanya kumfukuza yule kijana, lakini kwamba hakujua kwamba yule kijana ndio suluhisho la hivyo vitu ambavyo.
Usimalize utamu, watu wanatakiwa wakanunue waione, si ndio? Mbali na hiyo kucheza hiyo filamu ya Iyango, una shughuli nyingine labda yote unafanya au ndio umejikita kwenye filamu tu?
Hapana, mi ni modo. Ni modo.
Oh, nakuona.
Ya, ni modo, ni modo, nishakuwaga, nimesomaga CB huko, nishakuwaga Mr.
Oh.
CB zamani huko. Kwa baada ya kutoka huko nikawa video modo, video modo imeenda nikawa nafanya modo fashion zile hivyo. Kwa hiyo imebaki hivyo kwamba mtu akihitaji kitu chake labda kunivalisha au labda kwenda sehemu fulani hivi ananitafuta tap nafanya naye kama ya itakuwa ni vizuri.
Tukaona mimi nianze kutafuta.
Sio uanze kunitafuta tena ushanipata.
Jamani, tuna modo hapa Mr. Iyango, unataka kumvalisha, unataka akufanyie kitu chako chochote, matangazo nini, basi anaweza akakupa hapa namba yake ya simu na ukampigia na akaweza kufanya kazi. Namba yako tafadhali.
Namba yangu ya simu ni 0718 68 36 58. 0718 68 36 58. Yeah.
Mr. Iyango, neno lako la mwisho.
Yeah. Neno langu la mwisho mimi nilikuwa naomba mama wewe unipe uambasada kwa wasanii wenzangu na pia hata kwa watu wengine niweze kuwaelezea vizuri bidhaa zilivyo na the way mtu zinapomweka. Kwa hiyo ndio ombi langu ambalo nilikuwa naomba kwamba mama, naomba niwe ambassador. Yeah.
Sasa hilo ni la kuomba tena ndugu yangu. Eh? Mimi nimefurahi kwanza hivyo ulivyosema kwamba unataka kuwa ambassador wa vipodozi vya Grace, kwa sababu najua unakwenda kuwakilisha wasanii wenzio, utakwenda kuwaelezea, utawafundisha, kwa sababu wewe binafsi umeona faida kutumia vipodozi.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Umepata?
Asante. Nashukuru.
Amina. Asante.
Asante.
Asante sana Mr. Iyango. Najua kuna mtu mmoja hapo au wawili watatu au wote ambao mmetizama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, umeweza kufurahia kwa kipindi hiki cha leo. Kuna mengi umejifunza, na hata kama ulikuwa hujui shampoo inafanya nini kwa nywele yako, basi leo kuna kitu umekipata kupitia Mr. Iyango. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Grace na Asili Yangu kila siku iitwapo leo. Ulikuwa nami Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Ciao. Nilichonacho hapa mbele yako ni kitu ambacho kimeufanya uso wangu unaonekana leo na muonekano, ni kwa sababu ya Grace Zoa Zoa Lotion. Lotion hii iko katika ujazo wa mbili tofauti. Kuna mils 200 na mils 100. Ukitumia lotion hii kwa kweli utaipenda. Uso wako wakati wote utakuwa mkavu, mafuta mafuta yale yataondoka, chunusi chunusi, utango utango, wale ambao wametumia krimu wakaumia, na kushauri tumia lotion ya Zoa Zoa. Ni lotion ambayo itaufanya uso wako utamanike, yani hata unapopita barabarani inawezekana umeshajikataa, lakini usijikatae, bado kuna suluhisho ambalo ni lotion ya Grace Zoa Zoa. Na nikuambie kwamba Zoa Zoa Lotion is the way to go.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia Zoa Zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace Zoa Zoa lotion, Grace Zoa Zoa soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Lotion, Zoa Zoa sabuni. Hello, mi naitwa Linux Sande Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product.
Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Products. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.